Kuwepo hapa kutoa shukurani kwa katibu wa tawi Mkusenge na mwenezi wake Maria Dilunga, kazi kubwa walioifanya kufanikisha jambo hili. Hakuna mwingine aliyekuwa analiasisi jambo hili ila hawa watu wawili kwa kushirikiana na uongozi wa shina. Hao wengine waliokuwa wanasema sema huko, hao waongo. Kazi imefanywa na hawa watu wawili na shina hili. Mheshimiwa Mbunge, nichukue nafasi hii kukushukuru wewe na sana kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan Daktari kwa kukubali ombi letu la kutupa kiwanja kilichokuwa cha posta na simu hapa, kilichokuwa kinafanya soko hili lisiendelezwe. Sasa hivi kiwanja hiko tumekabidhiwa baada ya juhudi kubwa kabisa tulizozifanya mimi na wewe. Kwa kweli Rais amelizia jambo hilo, na sasa hivi kiwanja hiki chote ni mali ya manispaa ya Morogoro. Sasa hivi tumemilikishwa na kiwanja hiki kipo, na sasa hivi tunachokuwa tunakitaka ni kuanza kuandaa uboreshaji wa soko hili. Tumepiga kelele sana kwenye bajeti hii mpaka tukakosana. Tunataka sisi sio kujengewa gorofa, sisi tunataka mabanda. Mabanda yaliyokuwa nyepesi, yenye bei nafuu, yaliyosakafiwa vizuri, yenye mifereji ya kutoa maji. Kwa tunatoa mfano wa soko lililojengwa Kisutu zamani stendi ya Libya, kama soko la muda kwa soko la Kisutu wakati linajengwa. Mfano ule sisi ungekuwa mtufaa sana. Kwa mwaka huu tulikubaliana soko hilo liwepo kwenye bajeti, lakini linapigwa danadana. Tuombe dua. Kuna watu pia wanaomba dua baya kazi hizo zisifanyike hapa. Watu kama hao ni sawa na baba anayemwombea mtoto wake baya. Huyo sio mtu, huyo mzee mchawi. Sasa tunachoomba wote tupige dua. Mimi nakazana, lakini mheshimiwa mbunge nikuombe. Wewe mwenzangu unaingia vikao vingi, unaingia kamati za fedha na kadhalika. Kwa hiyo tunataka mwaka huu ikiwezekana tupate hiyo pesa kidogo tu, milioni 300 mia ngapi, soko hili lingeweza kuboreka likawa zuri kabisa. Nakushukuru kwa kututengenezea barabara wakati ule tulipokuwa na tatizo kubwa sana kwenye soko hili. Tunafikiria sasa hivi ndio kipindi kizuri cha kufanya urekebishaji wa barabara kulizunguka soko hili na barabara zinazoingia. Lakini ajabu, TANROADS badala ya kutengeneza barabara hizi wanalima barabara ambazo umuhimu haupo, zimezunguka hapa hapa jirani, hapa pamechenga. Tunajua kuna watu wanatupiga vita sokoni hapa, lakini inshallah Wakristo nasema kwa jina la Yesu watashindwa na watalegea. CCM oye! Mama Samia oye! Nawashukuru pia na situombe dua, mbunge huyu atatusaidia sana. Mimi niko naye bega kwa bega, mitano tena na mie mitano.